Walimwasi Bwana, walitenda kila dhambi, wakamsahau Muumba, walimchukiza Muumba wao kwa dhambi zao nyingi. Mungu aliamua kuua kila kiumbe chote. Mungu kamwambia Nuhu kwamba afanye safina yenye vyumba, aifunike lami ndani na nje. Urefu wake mikono 300, upana wake mikono 50, kwenda juu kwake mikono 30. Naye Nuhu aliijenga safina, alipomaliza kaambiwa, ingia wewe na mkeo na watoto wako pia na wake zako nao waingie. Mvua ilianza kunyesha bila kukatika. Maji yaliendelea kuongezeka kutoka kisiginoni kwenda magotini, kutoka magotini kwenda kifuani. Watu wakakumbuka maneno ya Nuhu, alisema, walipanda kwenye milima hawakupona, wengine kupanda juu ya miti hawakupona, wajuzi wa kuogelea hawakupona, wengine waliogelea mpaka kwa Nuhu, wakasema, Nuhu, tufungulie, tunakufa. Nuhu aliwaambia, sikufunga mimi. Waliangamia wote wakafa kwa maji, wanyama nao waliangamia kwa maji, ndege waliangamia wakafa kwa maji.
Kama ilivyo kwa siku za Nuhu, ndo ilivyo hata sasa.